Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Bishop Anthony Michael Assenga. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Kumbuka, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu litakuongeza ufahamu na maarifa. Neno la Mungu litabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Usiache kusikiliza mafundisho haya kila itwapo leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisikie kelele za shangwe kwa ajili ya ushindi mkuu kwamba uko 2026. Haleluya. Piga makofi tena kwa Bwana. Haleluya. Tuna kila sababu ya kumshangilia Mungu wetu kwa sababu ndiye aliyetuwezesha kuvuka mwaka huu 2026. Ukitafakari sana na kama uliwahi kutulia chini ukaangalia, utaona kabisa kwamba yani Mungu amekupenda kupitiliza. Amen. Ukiwaangalia majirani zako, ukiangalia ndugu zako, ukiangalia yani ambao mlianza wote Januari 25, Januari 25, kwamba hawakuweza kuvuka. Jana usiku tukasema wako ambao wamevuka lakini hawajavuka na viungo vyao vyote. Januari 25 walikuwa na viungo vyao vyote, lakini wameingia 26, wengine mikono hawana, wengine miguu hawana, wengine macho hawana, wengine hawatembei kabisa, wengine wameparalyze, wengine wako vitandani. Lakini wewe nani? Wewe ni nani? Yaani unapoambiwa mshangilie Bwana kwa shangwe, kwa kelele za shangwe, unatakiwa ushangilie kweli. Basi Mungu akubariki, nikutakie heri ya mwaka mpya. Na kama tulivyo waliokuwepo jana, huu mwaka wa 2026 ni mwaka wa tofauti sana kwetu sisi wana wa mji wa makimbilio, wa tofauti sana. Haleluya. Haleluya. Bwana anakwenda kufanya njia jangwani. 2026 Bwana atakufanyia njia jangwani. Bwana atakufanyia njia, ataweka mito ya maji nyikani. Manake yale yaliyoshindikana 2025, 2026 Bwana anahakikisha yatawezekana. Ule ugumu na ukame uliokuwa nao 2025, 2026 hii, ukame huu na magumu hayo Bwana atakuondolea katika jina la Yesu. Basi tulikuwa na maombi ya idara mbalimbali na tumeenda nayo mpaka hivi leo, lakini naomba kwamba kuanzia leo mpaka tarehe, mpaka yani mwezi wote huu, kila mtu awe na maombi yake binafsi ya kuhakikisha unaombea ile mipango, mikakati yako uliyoipanga mwaka huu. Utulie, Mungu akuonyeshe nini ufanye mwaka huu. Utulie, Mungu akuonyeshe mpango kazi wa kuboresha kile ambacho tayari unakifanya. Yaani utulie kwenye maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpaka tarehe 30 ya mwezi huu wa kwanza. Kiingia tarehe 1 mwezi wa pili tutakuwa na maombi ya kitaifa. Hayo ni wana EAGT wote nchi nzima na makanisa yetu yaliyoko nje ya nchi. Maombi ya siku 21. Kwa hiyo jipange. Ukitoka kwenye maombi yako binafsi, tunaingia kwenye maombi ya kanisa letu la EAGT, maombi ya siku 21 kwa kila mshirika. Tutakuwa na maombi ya masaa 12. Unafunga masaa 12. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa hilo wewe kama huu mwezi wa kufanya maombi yako binafsi, kama uone umuhimu wa kufunga ni wewe. Lakini nataka nikuambie hivi, ukitaka kuisikia sauti ya Mungu kiurahisi, lazima usete chini, mwili ukae chini, roho ikae juu, ndio utasikia kwa urahisi. Amen. Lakini ukiwa ni mtu wa kula sijui. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu akubariki sana sana. Niwatakie sikukuu njema ya mwaka mpya. Mtakapotoka hapa mkatulie manyumbani, msianze kutembea huku na huku sehemu ambazo hazifai. Haleluya. Wewe ndio unajua jinsi ambavyo Bwana amepigana kwa ajili yako 25 mpaka leo uko 2026. Wewe ndio unajua maeneo gani alikutetea, wewe unajua. Maeneo gani alikuinua akakupigania, wewe unajua. Niache nafasi hii kwa yule ambaye ana ushuhuda, mwenye ushuhuda anasema hakika mimi siwezi kunyamaza kwa hili ambalo Mungu alinifanyia, siwezi kunyamaza. Nikukaribishe wewe mwenye shuhuda. Nikukaribishe wewe mwenye shuhuda.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na wasalimuni kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu. Kufika siku kama leo ni neema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliopita wamezungumza mengi sana, lakini jumla yoyote, na mimi pia nimesimama mbele ya madhabahu hii katika kukaa na kufikiri sana, najikuta ndani ya bonde hili tayari nina mwaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeshafunga mwaka kuwepo ndani ya bonde hili.
Amen.
Ninamshukuru sana Mungu kwa ulinzi ambao ameweza kutulinda mimi pamoja na wanangu, na kuingia kwenye nchi ya ugeni huwa kunakuwa kuna changamoto nyingi, lakini namshukuru Mungu kufika na kuwakuta ndugu zetu ambao tumeweza kushikana mpaka hii leo wa mji wa makimbilio.
Amen.
Tumekaa tukafikiri sana, kila tulikoingia tukaona kama vile bado hatushibi, hatupati vile vyakula ambavyo sisi tunavitaka. Lakini toka tumeingia mwezi wa 4 kujiungamanisha na madhabahu hii mpaka leo Januari 2026, tunamwona Mungu akitutetea katika mambo mengi sana.
Amen. Amen. Amen.
Tumepitia mitihani mingi mwaka ulioisha jana, tumepitia mitihani mingi mno, na wakati mwingine tumesimama tukishuhudia hata hapa. Niwahi kutoa ushuhuda mmoja ambao kila mmoja aliweza kucheka, kwa sababu hata niliyekuwa nashuhudia pia nilikuwa nacheka hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Kitendo cha kunusurika kukanyagwa na gari wakati tunaishi Mkamba, tunatokea ibadani kwenda nyumbani, lile jambo lilikuwa ni la kushangaza. Kwa faida labda kwa ambao hawakuwepo siku hiyo, tumetoka kwenye ibada ya siku ya Ijumaa, siku ya maombi, ninarudi nyumbani, nafika njia panda ya pale, baada ya kuvuka daraja, kuna njia inakwenda Ilovo, kuna njia inaendeleza kwenda Mkamba. Nimefika pale navuka, nikigeuka nyuma nikiona kwamba hakuna chochote na mbele nakoenda naona kupo salama, ile ninaendelea kufika njia panda, Badala ya kupitiliza nakuta kuna gari tena inaingia kwangu. Sikujua ile gari imetokea wapi. Na akili ya kwamba baiskeli nilikuwa naitumia ikiwa haina breki nimeshasahau. Akili inatembea ikiwa nawaza tu mambo ya kule nilikotoka kanisani, basi ninarudi nyumbani. Nakuja nashtuka nakuta gari ndo hii hapa na baiskeli ndo iko hapa, ndo nataka kufunga breki zangu nakuta baiskeli inazidi kwenda. Nilishukaje kwenye baiskeli? Yaani mpaka leo haya maswali waga najiuliza na kuwa sina majibu. Lakini naamini kwamba ni Mungu ndo aliyehusika kunitoa kwenye ile baiskeli, akamwachia tu Roho Mtakatifu aendelee kuiendesha ile baiskeli, kwa sababu haikudondoka, iligonga kwenye gari, alafu baiskeli haikudondoka ikaendelea na safari. Wakati huo mimi nimeshuka na ishangaa baiskeli inavyoenda. Haleluya. Mpaka inaenda kutumbukia kwenye korongo kule kwenye zile mashine zinazozalisha maji yanayopeleka kiwandani na kwenye vituo vya umwagiliaji kule. Baiskeli ndio ilienda ikatumbukia kule. Kuna mtu mmoja tu ndo aliyeshuhudia ile tukio. Wengi wote waliokuwepo pale hawakuona. Lakini mtoto tu ndo aliyeshuhudia ile tukio mpaka akawa anashangaa. Anashangaa ni baiskeli inavyoenda. Alafu na mimi sasa ninavyoshangaa na mimi nikasimama nikaanza kucheka. Na iangalia baiskeli siwezi kuifukuzia kwa sababu imeshafika mbali. Kwenye kikapu cha baiskeli kulikuwa kuna Biblia na daftari. Nilishuka kule chini kwenda kuangalia vitu vyangu, nilikuta baiskeli na daftari. Kwani Biblia iko wapi? Nikarudi nyuma ilikotumbukia ile baiskeli, na kuja kuta Biblia ilibaki juu, alafu daftari pamoja na baiskeli vilishuka kule kolongoni. Hii nayo ilishukaje kwenye baiskeli, Biblia ikabaki pale? Mimi na wewe hatuna majibu. Lakini jumla ya yote ninamshukuru Mungu kwa sababu siwezi jua siku ile nini kingetokea kama ningeweza kunyofolewa baadhi ya viungo, uzima ukabaki, sijui. Au ningeweza kukanyagwa na mimi nikafa moja kwa moja, sijui. Lakini namshukuru sana Mungu. Nilifika nyumbani siku ile nilikuja peke yangu, nafika namshuhudia mke wangu, nikamwambia nimetoka ibadani, lakini njiani nimekutana na changamoto hii na hii na hii na hii. Na yeye pia akabaki kushangaa. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu alinitetea. Niliwaza vingi nikasema sijui ningekuwa natoka kwenye mambo yangu mengine tu, sijui nini ambacho kingetokea pale. Lakini Mungu alinitetea kwa sababu wapi nilitoka na wapi nilikokuwa naelekea, Mungu ndio anayejua. Ninamshukuru sana Mungu. Nimeona nisinyamaze, pamoja na kwamba tumeanza mwaka mwingine, lakini haya mambo ambayo Mungu amenitetea mwaka uliopita, mimi kwangu naamini kabisa kwamba haikuwa ni akili yangu, lakini ni Mungu ndio aliyefanya. Naendelea kumtegemea Mungu, na kwa sababu tumeanza, natamani nitembee katika viwango vingine vya tofauti kabisa kabisa, tofauti na viwango vilivyopita.
Amen, amen. Hallelujah.
Kama kuna ulegevu ambao ulikuwepo mwaka uliopita, kama kuna vitu ambavyo vinapungua, basi vikaongezeke mwaka huu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Labda nimlete mke wangu kama ana kitu cha kusema, kwa sababu alinitia moyo sana mwaka uliopita huu. Kuna kipindi nikitoka kuna naambia, bwana mimi bwana siwezi kwenda sasa hivi bwana. Sijui muda. Nenda kanisani. Usijitetee kwa sababu ya changamoto ya sisi kutokufika kanisani, kwa sababu ya kukosekana kwa usafiri. Wewe una baisikeli yako hiyo, nenda kanisani. Nenda katuombee. Lakini namshukuru sana, amenifanya nifike hapa nilipofika. Sasa hivi ule uzembe uzembe niliokuwa nao kiukweli umepotea. Tena umepotea kwa sehemu kubwa sana.
Hallelujah. Amen, amen.
Kwa hiyo najivunia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nami nina kila sababu za kumshukuru Mungu hata kunifikisha mahali hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neema tu ya Mungu kutufikisha siku ya leo. Kumbuka ulikuwa na watu wangapi 2025, lakini umevuka 26. Wengine wamepoteza maisha kama neno lilivyotufundisha kwamba kuna wengine wamepoteza maisha kwa makusudi ya Mungu, lakini wapo wengine wamekatizwa maisha yao.
Yes.
Wewe ni nani hata ukasimama siku ya leo? Mimi namshukuru Mungu. Ni hayo tu, kumshukuru Mungu. Asanteni.
Hallelujah. Asante Yesu.
Amina. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Amina.
Jamani, makofi kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi na mimi niko mbele yenu kumshukuru Mungu kwa neema yake. Tarehe 1 ya leo niko hemani mwa Bwana. Jana tulikuwa kwenye mkesha, tunamshukuru Mungu sana. Ninatoka Kifinga kule, kwa kweli ni kanauli nauli, unatoa kanauli nauli, lakini hako kanauli sikaangalii sana, kwa sababu Mungu anazidi kutuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Wala husikii kupungukiwa. Hizo 500 500, ukipanda pikipiki ni 1500. Lakini tunamshukuru Mungu, hata hivi bajaji vinatusaidia sana. Nikitoka shuleni pale na ninafika Ruaha naenda na kabajaji. Bwana Yesu asifiwe. Basi namshukuru Mungu kwa sababu ametuvusha mimi na familia yangu. Mimi nina mama yangu yuko pale Same, alikuwa Disemba ya mwaka jana, hatuseme ya mwaka juzi, alikuwa ni mgonjwa sana, lakini Mungu akaendelea kumtetea hata Disemba hii amevuka salama. Tunamshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu, tunaendelea vizuri. Namshukuru Mungu hata kwa ajili ya mzee wangu, mme wangu. Kwa kweli kulikuwa na hali ambazo tulikuwa tunaziomba kwa muda mrefu, lakini mwaka jana Mungu amefanya kile kitu ambacho tulikuwa tunakiomba. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka alistaafu, lakini yale mafao yake akawa yamechelewa sana. Ni ndani kama ya miaka inaweza ikawa 6. Yaani tunamshukuru Mungu kwa sababu sasa hiyo mwaka jana Mungu akafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka, ukifanya kazi unategemea upate kile kiinua mgongo.
Amen.
Walisema kiinua mgongo, kweli unakuwa miaka 60 umechoka. Kwa hiyo upate kile kitu na wewe cha kuongoza katika maisha yako, lakini wewe unakaa hukipati. Yaani kidogo unatetereka, lakini nashukuru Mungu nilisimama katika zamu yangu, hakuna kilichoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo yote. Watoto wetu wameendelea kusoma, watoto wetu wakamaliza, wengine wakapata kazi, wengine wanaendelea masomoni, na Mungu anawatetea sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika afya, kwa kweli nilikuwa napita pita sana huu mwaka uliopita, unapita pita sana, lakini bado Mungu alikuwa ananitetea. Yaani hamna mahali nilipolala, lakini najisikia tu mwili unauma. Naenda kazini tena utapewa tu mavipindi mengi, wanakuona tu una nguvu, lakini yani unajisikia kama mimi mbona naumwa, lakini bado wa watu wanakuona uko mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijakaa, ninaingia imani mwa Bwana, natoka naenda, lakini mwili ulikuwa sio sawa, lakini Mungu amenivusha. Ninamshukuru Mungu sana. Namshukuru madhabahu za Bwana zimetusaidia sana, wametuombea mama na baba, wametufanyia kila kitu. Hivyo tuko mbele za Bwana kurudisha sifa na utukufu mikononi mwake. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nami na kila sababu namshukuru Mungu. Mungu ni mkubwa, ametutetea, ametupigania mpaka hata siku ya leo, ni neema tu, tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu binti huyu leo ni birthday yake, sasa sija anashinda kujitambulisha. Haleluya.
Amen.
Amen.
Yes, blessings to you. Yes, to you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sina budi kumshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa naumwa. Mke wangu akasema twende kanisani, nikasema haiwezekani kwa sababu viungo vilikuwa haviwezi, miguu haiwezi. Anasema twende, nikasema never, haiwezekani. Mwili ulikuwa unatoa jasho kiasi kikubwa sana, lakini roho inaniambia kwamba kungaliko matumaini. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilitamani kufanya vitu vingi lakini nikashindwa. Nilitamani kuinuka lakini nikashindwa. Zilikuja oda nikasema jamani, siwezi. Siwezi.
Sababu hata nikisimama dakika chache natamani nipumzike. Mama anasema twende kanisani, nasema kwa hali nilionayo haiwezekani. Bado nitaendelea kumuita Bwana, atanitetea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukawa umepita muda mrefu. Nashukuru watu wa Mungu wakawa wengine wamekuja kunitia moyo. Mungu awabariki sana. Lakini hali ilikuwa sio njema, hali ilikuwa sio nzuri, roho ilikuwa inakata tamaa, mwili ukawa umekata tamaa, kwa sababu ninaamini kwamba nilipoteza maji mengi sana, kwa sababu viungo vya mwili yani vilikuwa haviwezi kusimama, siwezi. Lakini ashukuriwe Mungu, siku moja nikajikuta nguvu zinarudi. Hata leo nimekuwepo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kwa sababu ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho inapotaka kuachana na mwili, pana kazi, pana vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunashinda zaidi ya kushinda. Nami namshukuru Mungu kwa kichache nilicho nacho, kwa kuwa amenitia uzima, nimekuwa mzima tena. Amen.
Amen, amen. Makofi kwa Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana na apewe sifa nyingi. Basi hata mimi nina sababu nyingi za kumshukuru Mungu kwa mwaka 2025. Amen. Binafsi umekuwa ni mwaka wenye baraka na neema nyingi sana. Amen. Yaani nimemuona Mungu karibia kila mwezi, nimemuona Yesu akinisaidia, Yesu akinitetea. Na kama nikisema nianze kumention kitu kimoja kimoja, nadhani ni vingi sana. Lakini kwanza ni mwaka ambao nimepata safari safari nyingi za mbali, lakini katika yote nimeenda salama na nimerudi salama. Lakini pia karibia kila jambo nililokuwa naliendea lilikuwa linatiki. Amen.
Amen, amen, amen.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana juu ya hayo. Lakini pia namshukuru Mungu hata kwa hili la juzi nilifanikiwa kwenda kule kwa wakwe zangu. Amen.
Amen.
Bwana na asifiwe. Nako Yesu akanisaidia, mambo yakafanyeje? Yakatiki. Wengine walisema Oktoba tunatiki, mimi Disemba ilitiki. Amen. Kwa hiyo binafsi namtukuza sana Yesu.
Amen.
Kama nikisema ni hesabu ni mengi amenitendea. Lakini namshukuru Mungu kwa hayo yote ambayo amenitendea, na namuomba Mungu 2026 hii mabaraka yawe mengi mengi kwenye maisha yangu.
Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Karibu. Jamani, mwaka mpya, niseme ukweli, mwaka mpya ni siku ya shukurani, yaani ni siku ya kumrudishia Mungu shukurani. Shukurani inafufua vile ambavyo vilikuwa havikukaa vizuri, vinafufuka, kwa sababu shukurani inampa Mungu kujua kwamba kumbe huyu mtu anajua kama sio mimi yeye asingelikuwepo, kama sio mimi asingeweza kufanya kile, kama sio mimi pale asingeepuka na ile ajali, asingeepuka na kile kifo, kama sio. Sasa kwa kumshukuru Mungu kunafufua na mengine ambayo yalikuwa yani Mungu hajayatenda kwako bado. Lakini pia inaondoa nini? Yani kama uchungu fulani. Unaweza ukakuta unapita kwenye changamoto nyingi, kama alivyosema mzee hapa kwamba ifika mahali yani anakata tamaa. Lakini ukimwambia Mungu ninakushukuru kwa sababu wewe ndio mwenye uzima wangu, yani kile kitendo cha kushukuru kinampa tumaini, kinafufua, kinaondoa uchungu kwamba hata nikifa najua naenda mikononi mwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Lakini shukrani zinafungua miujiza. Yaani ukimshukuru Mungu leo na kesho atakufanyia jingine kubwa tena zuri zaidi. Ndio kanuni za shukrani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Basi karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nami niko mbele zenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kunivusha mwaka. Nimefika mwaka 2026, lakini mwaka 2025 nilikuwa na mapito mengi mengi, lakini Mungu akanitetea mpaka kufikia hivi leo. Bwana asifiwe sana. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wangu Good Luck ambaye amekwenda huko Songwe. Anaendelea vizuri na afya njema na anafanya vizuri sana shuleni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu anafanya vizuri shuleni, Mungu anazidi kumtetea. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kunisaidia kupata kazi ambayo nafanya mpaka sasa hizi. Japokuwa ile kazi ilikuwa na vita, lakini na bado ina vita, ila Mungu ni mwema, anazidi kunipigania na kunitetea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo zaidi ya yote nashukuru sana kwa maombi ya baba ambaye huwa anamshirikisha sana kuhusu ile kazi na ananiombea sana. Nafikiri naendelea kwa sababu ya maombi yake. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana watumishi. Basi nacho kichache cha kumtolea Mungu ili Mungu azidi
Amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa majina naitwa Boniface Boniface. Kwanza mpaka kufika sasa hivi ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yani mpaka nahisi kutetemeka kwa sababu maisha yangu mpaka nafika hapa ni nguvu za Mungu. Haleluya. Ukinifuatilia kichwani kwangu nina alama eh? Ukiniuliza niliponaje siku napata hii alama, mpaka leo sitakujibu, ila nitakwambia jinsi nilivyoteseka. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye masomo yangu pia nimeingia chuo, nimesoma miaka 3. Mungu amenisaidia yote, nimefaulu. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto zilikuwepo, nilipata changamoto nyingi, mzee wangu, wazee wangu wanajua, lakini pia nilipona na ajali kwa sababu kama alivyosema pale mtumishi wa Mungu, si ndo katibu wa baba, nimemsahau jina kwa sababu wakati ajitambulisha sikuwahi kuwepo. Mimi nilikuwa nimefika sehemu ambayo ni cross line, ila nilivyoangalia huku sikuona gari, nilivyoangalia huku sikuona gari, kwa hiyo nikajipa matumaini ya kupita. Ninapofika katikati naona gari cruiser inatoka huku. Kama unavyojua cruiser waga atembeagi taratibu, huwa unakuta wamefungulia. Kurudi nikashindwa, kwenda mbele nikashindwa, nasikia tu kelele za watu, anakufa huyo. Ikabidi tu nisimame, bwana, kama sasa unanipitia, hebu nipitie. Aisee, siku hiyo nilirudi nyumbani kia naye mwambia bwana, huko sijui nimeponaje, hakuna aliyenielewa, ila nilikuwa najua mimi. Na hisi nilimwambiaga mzee, nikamwambia bwana, nimekoswa leo. Yaani siku hiyo nilikuwa nikufa, kwa sababu ni Mungu, kwa sababu mimi nikuja tu kukumbuka bwana Mungu, kama umepanga mimi nife basi, kama umepanga mimi niwe mzima nitakuwa mzima. Kwa ile cruiser hata ilipopita sijui, mimi nilishia kuganda katikati, wengine kama hivyo, unajua inapotokea hivyo wanakuwepo wengi wanazi yake. Uwe makini. Sasa uwe makini, wakati niliangalia huku sioni gari, nikaangalia huku sioni gari, afu unaniambia niwe makini. Kwangu ikawa ni msaada mkubwa, Mungu alinisaidia. Nikaja tena sehemu hiyo hiyo, yani sijui ndio palikuwa kuna roho ya kifo. Nafika, unajua hawa wanaendesha magari wanakuwaga na zile sign zao kwamba bwana, mimi nawasha indicator ya kupita huku, mimi sipiti huku, nakunja kona. Kwa hiyo mimi nilivyoliona ile gari, huyo ananionyesha bwana, mimi nakunja hapa, wewe kama unavuka vuka. Si nikavuka. Nisikia tu wa. Ni upepo tu na vumbi ndio unaona kama vinakupepea. Yani nilitetemeka. Kwa mpaka nafika hapa. Aisee, ni mkono wa Mungu, na kinachonibebaga ni mtu ambaye anafuatilia sana video za hapa, mchungaji ambaye oga anazirusha. Ni mfuatiliaji, hata kama nakuwa na MB 50 ila oga nakubali basi niangalie hata somo alikuwa anasemea nini, basi hata nitoe komenti moja tu inibariki. Oga nafanya hivyo. Kwa hiyo oga najifunza mengi kupitia mchungaji. Lakini pia nimemaliza shule, nimemaliza chuo. Sikuwaga na ile akili kwamba naweza nikapata 20,000 kwa siku. Hayo maisha yangu nilikuwaga sijuagi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpaka leo unashangaa unapata 30, 20 kwa siku. Ni mkono wenye neema
Amen, amen.
Mungu ananisaidia sana na amenipa kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unavyoniona hapa nina kazi. Sikupanga kuongea leo. Sikupanga kuongea leo, na ndio maana mchungaji alikuwa anasema mimi nimetulia tu. Nilikuwa na siku yangu, sema kwa sababu ninaweza kuondoka muda wowote kuanzia sasa.
Ni bora niseme hapa afu shukrani nitakutumia baba.
Amen.
Kwa hiyo wewe pambana, uwe kijana, mama, baba, kuombeana ni vitu vizuri, na wewe kujiombea ni kitu cha msingi. Mimi sikutegemea kufaulu kwenye masomo yangu, ila nimefika pale kwa kuchelewa chuoni na bado nikawakimbiza. Kwanza wakaanza kuniita mimi ni mpinzani. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kuniita mimi ni Ohms Law. Hiyo ni kanuni ya ukinzani. Mwanzo ikawa hivyo hivyo, Ohms Law, Ohms Law. Sasa walipoona nawakimbiza zaidi wakaniita kapasta. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wengi ukiangalia kwenye bio yangu nimesave kapasta. Sio kwamba nilisave kwa bahati mbaya. Ile ina maana niliwakimbiza kweli. Mungu awabariki.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Nilinyamaza kimya kwa vile anasema unapomshukuru Mungu lazima ushike silaha mkononi. Haleluya. Namshukuru Mungu. Mi babu yangu alikuwa na wanawake hao watano, alafu alioa ndugu kwa ndugu. Sasa mimi nilitokea kwenye mbegu ya Mwaipopo, wenzangu walitokea kwenye mbegu ya Mwandambo, alikuwa anarudia pale pale kuoa, sasa kaja kutoa tawi huku. Haleluya. Sasa niliyokuwa Mwaipopo niko peke yangu, wenzangu wako wengi. Sasa nikisema hivi iko kimya. Lakini nimeshangaa leo asubuhi muda wa saa 2, ndio maana nimechelewa hata kuja kanisani. Haleluya. Wamenipigia simu mkubwa mwenzangu, anasema dada, tunaomba utusamee, unajua wadogo tunadharau sana, lakini Jesus, oh Yesu wangu, tunaamini ya kwamba wewe ni mama. Nikasema asante sana kama mmeliona hilo kwamba mimi ni mama, na mimi kuna neno nilikuwa natafuta tu kwamba niweke hela, kwa vile na Mungu aliniambia watafute hao uwe na neno ya kuwaambia. Lakini namshukuru Mungu ameenda kusema nao na kunipigia simu kwamba dharau zetu tulizokuwa nazo tulikuwa tunakuona kwamba ni nani, lakini saizi tunajua kuwa wewe ni mama. Haleluya. Tumebaki wajukuu tupu. Sasa wakawa wanasema eneo lile tuuze tugawane hela. Mimi nikatafakari nikakaa, mdogo wangu wa Dar es Salaam wa kiume akanipigia simu, dada, unakubaliana na hilo neno? Nikasema siwezi kukubaliana nao kwa vile huko nyumbani tuna familia, ardhi saizi ni mali, watalima wapi? Haleluya. Kasema basi uongee mwenyewe, kuna binamu ya baba yetu ni yule anayetulea. Baba zetu wote wamekwisha, shangazi zetu wote wamekwisha, amebaki binamu wa baba zetu ndiye anayetulea. Kasema basi uongee na yule baba. Nikaongea nao. Sasa ukawa wanashindana kulima. Nikasema hapana, anzeni kulima. Ndio wakanipigia simu kwamba tulikuwa tunakudharau lakini tunajua wewe ni mama. Nikasema nawashukuru sana kwa hiyo, najua yote ni utukufu wa Bwana aliyokwenda kuongea nao. Haleluya. Leo wananijua kuwa ni mama. Namuinulia sifa na utukufu, na nikasema Mungu aendelee kuwalea, nahitaji umoja, muwe pamoja, na mnapolima msigombane, mpakane vizuri. Haleluya. Yote ni Bwana anayefungua njia pasipokuwa na njia. Haleluya. Namuinulia sifa na utukufu.
Amen.
Nafikiri masabao haya baba, ubarikiwe sana baba. Kazi unayoifanya inaonekana ni ndogo, ni kazi kubwa, kazi yako unayotuombea. Kweli tunapita. Mimi kama ninapita, lakini siwezi kuongea mikono mitupu, lazima nimshukuru. Na mimi ni mtoto wa kike, lakini napita, lakini maombi lile atakao kuambia baba, usipolifanya ujue kwamba umekosea mwenyewe. Haleluya. Baba, Mungu akusaidie sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Hivi unajua kazi ngumu kuliko zote duniani, kazi ngumu kuliko zote duniani ziko tatu. Kazi ngumu kuliko zote. Namba moja, uchungaji. Namba moja, uchungaji. Yaani kazi ngumu kuliko zote duniani. Alafu kazi ngumu nyingine kuliko zote ni kuwa rais wa Marekani.
Yaani kuwa rais wa Marekani ni kazi ngumu kuliko, lakini pia kuwa bilionea wa kwanza duniani kazi ngumu sana kuliko zote. Hizi kazi tatu: kuwa mchungaji, kuwa rais wa Marekani na kuwa bilionea wa kwanza. Uwezi nikwambie kwa nini? Jina Bwana libarikiwe sana. Yaani wachungaji sisi tunatumia kitabu kimoja. Wachungaji wote tunatumia kitabu kimoja, Biblia. Jina Bwana libarikiwe. Na unatakiwa wafundishe watu walioko kanisani kwa kitabu hicho, ambao kila mmoja ana shida yake na kila mmoja anataka jibu lake na kila mmoja anategemea Mungu amfanyie kitu kupitia wewe mchungaji na hicho kitabu chako cha Biblia. Ya Bwana ibarikiwe. Alafu watu unaowafundisha hayo Biblia ni wasomi, wengine wana ma PhD, wengine wana masters, wengine nini. Alafu wanasoma vitabu vingi vya kidini, sio hiyo Biblia tu. Wamesoma vitabu vingi vya watu wa taaluma mbalimbali na nini wanasoma. Lakini wanakutegemea wewe na kitabu chako hicho umpe jibu la maisha yake. Kazi ngumu sana. Haleluya. Kazi ngumu sana, usifikiri ni kitu kidogo. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukakuta watu wamehama kanisa hili, wameenda kanisa lile, wameenda. Yaani ni mtu anafika mahali anataka apate kile anachokitaka yeye, na watu wote, kila mtu ana cha kwake. Lakini kwa rais wa Marekani, yani Marekani ni nchi ambayo yani imejitosheleza, imejieneza kwa maendeleo, kwa kila kitu, kwa kila kitu. Si ndio unavyojua eh? Sasa wewe ukisema mimi nataka kuwa rais wa Marekani, for what? Ili iweje? Utafanya nini ambacho sisi hatuna? Kwa hiyo ukisema unataka kupiga kampeni, yani unaweza kumdanganya nini sasa huyu Marekani kwamba bwana ukinichagua mimi nitafanya 1 2 3 4. Haleluya. Kwa hiyo ni ngumu sana. Yaani ukiona mtu amekuwa rais wa Marekani amepambana. Na wakati mwingine unakuta sasa afanyi ya kwake, yani anafanya ya huko nchi zingine. Anashindwa hata afanye nini, basi anaamua ngoja hata apime uwezo wa silaha zake kwa kutumia nchi zingine huko akakungute watu. Lakini kwa bilionia wa kwanza, yani amepambana, amefanya kila aina ya biashara, amefanya kila aina ya mbinu, amefanya, alafu amekusanya yani mpaka akawa bilionia wa kwanza. Lakini kuna mabilionea wengi tu huko chini wanamfukuzia na wanataka hiyo historia ya yeye kuwa bilionea wa kwanza duniani wamnyang'anye. Sasa kila aina ya biashara alishafanyaga, atafanya nini zaidi ili aendelee kuwa bilionea zaidi kuliko? Kwa hiyo kuna mambo yanatesa, yani anateseka, ni bilionea lakini anateseka kuhakikisha kwamba ile nafasi ya nyang'anywi, anaendelea kuwa bilionea wa kwanza wapi? Duniani. Kwa hiyo hata sisi wachungaji tunatamani hiki hiki kitabu kikupe wewe jibu la maisha yako, hiki hiki kitabu kikuletee wewe maendeleo yako, hiki hiki kitabu kikufanye wewe na amani, hiki hiki kitabu yani hivyo, pamoja na degree yako na master yako na PhD yako. Kwa hiyo ni kazi ngumu sana. Ya Bwana ibarikiwe sana. Kwa hiyo nimelichomeka hilo kwa sababu huyu mama ameongea mambo ya mchungaji. Ya Bwana ibarikiwe sana. Jamani, kwa ujumla wake hakuna mtu ambaye hapa ana shuhuda. Huo ndio ukweli. Lakini tunaona kwamba sasa Muda usingetosha, kila mtu akisimama akiongea hili, akiongea lile, akiongea hili. Lakini kiukweli ni kwamba wewe ambaye ni mtoto wa Mungu, mwenye haki wa Mungu, Mungu ameshughulika sana sana na maisha yako usiku na mchana. Lakini wewe unaweza ukaona ni kawaida, umelala ukaamka, ukatoka asubuhi kwenda kazini ukarudi, ukatoka nyumbani ukasafiri ukarudi, kwenda shamba ukalima ukavuna ukarudisha mazao, yaani hivyo. Alafu ukaona is a normal thing, jambo la kawaida, yaani ndio mfumo wa maisha. Na unaweza kuona ni mfumo wa maisha kwa sababu kuna watu wasiomjua Mungu na wao wanafanya hivyo, wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Lakini ukichukulia uhalisia, hata hawa wasiomjua Mungu kuna kitu ambacho Mungu anasubiri. Yaani Mungu amejifanya kama haoni yale mambo wanayofanya, bado anaendelea kumpa, aendelee kuishi, aendelee kuendesha familia, aendelee kuendesha maisha yake, akimsubiria siku ifike atubu, amrudie, alafu alifanye lile kusudi ambalo Mungu alimkusudia kuja kwake duniani. Amen. Kwa hiyo lazima tujue kwamba tukiamka, tukilala, tukiamka, Mungu amehusika kwa kiwango kikubwa sana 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 sana, kwa sababu ni wengi wamelala hawakuamka, ni wengi wamesafiri hawakurudi, wamerudi wakiwa yani wamerudi wakiwa na jina jingine, marehemu. Kuna wengi wameenda wamelima shamba hawakurudisha mazao, yameliwa na panya, yameliwa na nyani, wamefanyaje? Haleluya. Kuna watu wameenda leba hawakutoka, au katoka yeye, yani kimetoka kitoto alafu yeye kaondoka. Yaani kuna mambo mengi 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 ambayo ukijaribu kuyafikiria unaweza kujiuliza, kwani mimi? Kwa nini mimi haikuwa hivi kama ilivyokuwa yule? Jambo Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hakuna mtu asiyekuwa na neno la shukurani mbele za Mungu. Sasa tujijengee tabia ya kwamba shukurani ile shukurani ya kumwambia Mungu ninakushukuru kwa maneno, mwanangu, hiyo haimpi. Yaani hiyo haimpi Mungu kuona kwamba wewe umemaanisha. Unaweza hata ukalia machozi, lakini bado, sababu anasema atoe sadaka ya kushukuru ndiye anayemtukuza Mungu. Yaani kumtukuza kwa matendo aliyomfanyia, atoae sadaka ya kushukuru, dhabihu ya kushukuru. Ni vizuri ukajijengea hiyo tabia, itakusaidia kwa sababu utafufua miujiza mingi. Yaani utamfanya Mungu akufanyie mambo mengine makubwa sana. Jina Bwana barikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mungu na kubariki. Naomba tu niseme, nikusomee neno hili. Jana usiku tulilisoma, lilinibariki sana, nilijisikia yani nilijisikia kama semeje. Isaya 43 mstari wa 4. Isaya 43 mstari wa 4, Biblia inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pa Mungu, wa kuheshimiwa machoni pa Mungu. 2025 Bwana anasema nimekupenda. Na 2026 nitaagiza watu. Mungu atakuagizia watu. Mungu atakuagizia watu. Mungu atatoa watu kwa ajili yako. Atatoa watu kwa ajili yako. Ili wafanye nini? Maanake wakufikishe wewe kwenye lile kusudi, kwenye ile hatima, kwenye ile, yani kwenye kile ambacho siku zote ulikuwa unamlilia Mungu na ambacho hakikufanyika 2025. Jina la Bwana libarikiwe. Yani atatuma watu, atakuagizia watu. Inawezekana katika kile unachokifanya hujafanya kwa viwango, ndio maana hujafanikiwa. Inawezekana kazini kwako yani hujaongezwa mshahara kwa sababu kuna watu yani watu ambao wanastahili kukuongeza mshahara hawajajua habari zako, lakini Mungu atatoa watu kwa ajili yako, wataenda kuzungumza habari zako kwamba huyu mtu anastahili atoke hapo alipo apelekwe kwenye ngazi nyingine. Mungu anasema 2026 na akawe hivyo kwako katika jina la Yesu. Bwana na akuagizie watu wa kukufikisha kwenye ndoto zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu haongeagi tu, lazima awe anawalenga watu wake. Haleluya. Analenga mtu. Na ujue mpaka Mungu yani ulikuwa wa thamani machoni pa Mungu, manake ulikuwa ukijitabisha kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya Mungu. Ulikuwa unamtumikia Mungu kwa namna moja au nyingine. Ulikuwa unamheshimu Mungu kwa namna moja au nyingine. Ndio maana Mungu akakupenda. Sehemu nyingine kwenye Biblia anasema kwa kuwa umekaza kunipenda. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitakubariki, nitakuinua, yani Mungu anakuwa na ahadi. Kwa sababu anawapenda wale wampendao na wao wanaomtafuta kwa bidii. Mungu lazima akuagizie watu wa kukutoa kwenye mkosi, watu wa kukutoa kwenye balaa, watu wa kukuepusha na ajali, watu wa kukuepusha na mauti, watu wa kukuepusha na maadui zako. Mungu atatuma. Unaweza ukaona kwa macho, unaweza usiwaone kwa macho. Wakaja mfano wa malaika, wakaja mfano wa watu. Mimi sijui, lakini najua ya kwamba Mungu atakuagizia watu 2026 hii wakufikishe wewe kwenye ndoto zako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mstari wa 6 anasema hivi, nitaiambia kaskazi, toa, nayo kusi, usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu katika miisho ya dunia. Yaani Mungu anazo hizo mamlaka zote kwa wewe ambaye amekuheshimu, amekupenda na umekuwa wa thamani machoni pake. Anasema 2026 ataagiza kutoka kaskazini baraka zake zikufuate wewe. Ataagiza kutoka kusini, ataagiza kutoka mashariki, ataagiza kutoka magharibi. Baraka zako ziachiliwe, zilizoshikiliwa na mizimu na machawi na mapepo, zilizoshikiliwa ziachiliwe. Bwana anasema katika jina la Yesu, 2026 itakuwa kwako hivyo katika jina la Yesu. Kama unaamini sema tena amina nyingine. Natamani 2026 ikawa ni mwaka wa shuhuda ya mambo makubwa tu ambayo Mungu atakuwa anatendea watoto wa mji wa makimbilio. Shuhuda, shuhuda za baraka, shuhuda za nguvu. Haleluya. Haleluya. Shuhuda zenye nguvu.
Watu wakajue naam, watoto wa mji wa makimbilio wameheshimiwa na Bwana. Lakini mwanangu, hakikisha unaheshimiwa na Bwana. Unaheshimiwa na Bwana. Kwa sababu Bwana hawezi kukuheshimu kama hujamtumikia. Neno lake linasema atakaonitumikia Baba atawaheshimu. Haleluya. Haleluya. Tamani kuheshimiwa na Bwana. Mithali 4:18 anasema bali njia za wenye haki ni kama nuru ing'ayo ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Yaani mtu yoyote anayemtumikia Mungu anaheshimiwa, anaonekana kuwa ni nuru ing'ao usiku na hata mchana. Kwa hiyo ndio Mungu anasema ataagiza kutoka kaskazi, kutoka kusini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo baraka zako zipo. Wewe kazana kumpenda Mungu wako, kazana kumheshimu Mungu wako, kazana kumtumikia Mungu kwenye nafasi hiyo hiyo uliyokuwa nayo, hiyo hiyo. Usifikiri kumtumikia Mungu mpaka usimame madhabahuni uhubiri, sijui mpaka sijui uwe shemasi, sijui mpaka uwe mzee wa kanisa. No. Yaani kwa namna tu ulivyo, ukifanya jambo lolote ambalo ni baraka mbele za Mungu, umemtumikia Mungu. Haleluya. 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 Utumishi uko wa aina nyingi. Utumishi uko wa aina nyingi. Utumishi uko wa aina nyingi. Kwa hiyo Bwana, natamani kila mtu atamani kubadilika, kila mtu atamani kubadilika, na kila mtu atamani kufikia hatima ya maisha yake. Na ndio maana nikasema huu mwezi huu tulia mbele za Bwana, muulize Bwana, hivi Bwana, mimi uliniacha mpaka huu mwaka wa 2026, lengo lako ni nini na kusudi lako ni lipi kwa maisha yangu kama mimi na kwa utumishi kwako? Umeniacha kwa lipi? Mwezi mzima nyenyekea tu. Mungu atakuonyesha, Mungu atakuonyesha. Alafu Mungu kama alichokuonyesha hujui namna gani ya kukianza na kukifanya, Mungu atakuagizia watu kama alivyosema. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo 26 hii ikija kugusa tena mwaka Disemba 31, kila mtu anaongelea mambo ya kutisha, mambo ya kutisha. Watoto wa mji wa makimbilio wawe ni moto kiroho, wawe ni moto kimafanikio, wawe ni moto. Alafu kanisa liwe limeongezeka kiidadi, liwe limeongezeka kiutakatifu, liwe limeongezeka kiuchumi. Yaani kila mtu yuko well off, yuko vizuri. Na ikawe hivyo katika jina la Yesu. Na ikawe hivyo katika jina la Yesu. Naomba usimame juu. Furishakatoko parakash. Vrisekoto parashakatara matikoto. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe imbao, ni wewe.
Wewe wa kuabudiwa ni wewe,
Haleluya. Ebudiwa ni wewe Bwana.
ni wewe wa kuabudiwa ni wewe,
Haleluya Bwana. Wa Sifa.
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Tosha likarapotoko parakashakato alikoriposokoto mwenye nguvu wa kupewa sifa
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
utukufu. Tosha likariposokotoko. Hebu nenda mbele za Bwana sasa, mwambie Baba Mungu ishe, ninaomba yale yote ulioniahidi kupitia madhabahu, yale yote ulioniahidi kupitia neno lako Mungu yakatimie mwaka huu wa 2026, na asiwepo yoyote atakayezuilia, wala nafsi yangu wala kutokuamini kwangu kusiweze kuzuilia baraka ambazo Mungu umeniahidia. Baba, niagizie watu. Nenda mbele za Bwana, omba. Omba, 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 mwambie Baba, ninakushukuru, ninakuamini. Mwambie Mungu sina mashaka na wewe. Mwambie Mungu sina mashaka na neno lako, sina mashaka kabisa. Toshalika parakatos. Mwambie Bwana kuwezeshe kusimama na kuliamini neno lake, kusubiri kwa matumaini kubwa kwamba Bwana anakwenda kufanya haya aliyokuahidi. Baba, fikisha watoto wako katika hatima yao, watoto wako wa mji wa makimbilio. Mungu, wakumbuke mfalme wa rehema, usiwapungukie wala kuwaacha, waingiapo watokapo wakuone Bwana, ukiwaagizia watu wa kuwafikisha kwenye ndoto zao. E Mungu wangu na Baba yangu, release your destiny helpers, release your destiny helpers to the members of mji wa makimbilio in Jesus' mighty name. Mungu mwenye uweza na nguvu na mamlaka, tunaamini ya kwamba Baba hutonyamaza, hutonyamaza kwa wamama, hutonyamaza kwa wababa, hutonyamaza kwa mabinti, hutonyamaza kwa vijana wa kiume, hutonyamaza kwa watoto, hautonyamaza. Mungu mwenye nguvu. Rashaka tokupuroko shiri marika takaprakatas rika prokotos yashaka tokoparakatisa. Mungu mwenye uweza na nguvu na mamlaka, wewe waweza, wewe watosha Bwana, wewe ni msaada, wewe ni kimbilio, ni ngome yetu. Mungu, hatuna Mungu mwingine, peke yako ndiye Mungu, peke yako ndiye jemedari wetu wa vita, peke yako ndiye tuliokukimbilia tusiaibike. Sante Yesu wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu. In the name of Jesus. Toshalika parakatos. Rika pasiantara masakotu. Amen, amen. Bwana Yesu akubariki. Bwana Yesu akulinde siku hii ya tarehe 1 kwenye sherehe zako katika jina la Yesu. Tembea pamoja na neema ya Bwana na rehema zake katika jina la Yesu Kristo. Nimuombe katibu wetu aje atuhitimishie ibada yetu kwa maombi.
Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa ajili ya ibada yetu takatifu kwa leo, siku ya kwanza ya mwaka huu 2026 mwezi wa kwanza. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema ya ajabu ambayo umeweza kutujalia na kuwa na msingi wa kujua kwamba Mungu utakwenda kutupambania katika mwaka huu wote na kuwa na mafanikio ya hali ya juu kiroho pamoja na kimwili. Baba, nalibariki jina lako. Asante kwa ajili ya watu wako ambao Bwana tumeweza kusikia neno lako. Naamini kwamba umetubariki rohoni, lakini pia hata umetubariki mwilini. Yehova, nakusihi sasa uondoke pamoja na watu wako, utukufu wako ambatane pamoja nasi, ukatulinde sote Bwana Mungu wa majeshi, na kukumbuka wakati mwingine wote wa vipindi mbalimbali vya ibada vitakavyokuwepo katika nyumba yako. Mungu, najua utakwenda kutujalia ili tuendelee kujifunza na kupiga hatua zaidi ya kiroho pamoja na kimwili. Yehova, tazama na kwenda kinyume na mipango yote ya yule mwovu shetani ikashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Lakini Bwana, tunaomba uwepo wa Roho Mtakatifu, malaika zako pia wakatutangulia katika kila jambo, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.